Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa fainali kombe la shirikisho barani Afrika ambao tumetoka kutazama siku ya jana majira ya saa 4 usiku kwa saa za Kitanzania, lakini ni saa 2 usiku kwa saa za nchini Algeria. Basi ni mchezo wa mkondo wa pili ambapo mchezo huu umeweza kuikutanisha klabu ya soka ya USM Alger wakiwa katika nchi yao ya Algeria wakiwaalika Yanga Sports Club kutokea katika nchi ya Tanzania, na mchezo huo umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo lilipatikana katika kipindi cha kwanza kwa mkwaju wa penati dakika ya 7, ambapo kwa upande mwingine tunashuhudia goli hili liliweza kudumu kwa dakika zote 90 na mpaka mwamuzi wa kati anapuliza kipenga chake. Basi klabu ya soka ya Yanga Sports Club imeweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0, ambapo hii ni rekodi ya aina yake ambayo Yanga wameweza kuiweka katika michuano hii mikubwa ya kombe la shirikisho, ambapo ifahamike Yanga waliweza kuutawala mchezo huu kwa asilimia 54, huku klabu ya USM Alger wakiwa na ball possession ya asilimia 46. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani Yanga walikuwa bora katika maeneo tofauti tofauti katika dakika 90 ambazo waliweza kucheza dhidi ya USM Alger. Lakini Yanga wameshindwa kutawazwa kuwa mabingwa wa kombe hili la shirikisho. Kombe limekwenda kwa USM Alger kwa sababu Yanga katika mchezo wa mkondo wa kwanza uliochezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Yanga alifungwa bao 2-1 na Yanga ugenini ameshinda goli 1. Kwa hiyo aggregate, yani michezo miwili inasoma goli 2-2, lakini Yanga yeye aliruhusu magoli mengi akiwa katika dimba la Mkapa, aliruhusu magoli 2, huku kwa upande wa USM Alger yeye akiwa katika ardhi yake ya nyumbani ameruhusu goli 1. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine USM Alger ameweza kubeba ubingwa kutokana na kanuni ambazo zimewekwa. Mtu akifunga magoli mengi ugenini, basi kwa upande mwingine kanuni hiyo ikaweza kumbeba na kuweza kutawazwa kuwa bingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2022 2023, ambapo USM Alger ni klabu ya kwanza kutokea katika nchi ya Algeria kuweza kulibeba kombe la shirikisho barani Afrika. E bwana, wewe kama ni Mtanzania umeweza kujivunia kwa kitu ambacho Yanga wameweza kukionyesha katika michuano hii. Ni mara yao ya kwanza kushiriki hatua ya makundi katika group stage na kufuzu robo finali. Ni mara yao ya kwanza Yanga kufuzu robo finali. Basi kama umefurahia Yanga kufanya vizuri hivi, hebu bonyeza like katika video hii. Mara baada ya mchezo wa Yanga Sports Club na USM Alger kumalizika na Yanga kuweza kushinda bao 1-0 huku aggregate ikisoma goli 2-2, lakini Yanga wameweza kukosa ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika kupitia mchezaji wa Yanga ambaye kwa upande mwingine yeye hataki kuichezea Yanga, Feisal Salum ameweza kuibuka na mazito kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa Yanga kuweza kulipoteza kombe hili la shirikisho barani Afrika. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Feisal Salum ameweza kujiposti akiwa amevalia jezi ya timu ya taifa ya Tanzania, kisha kwa chini Feisal Salum akaambatanisha na ujumbe unaosema hivi: ndugu zangu wa Tanzania, natamani kurudi uwanjani na kuendelea kuwafurahisha wapenda soka. Nimebakisha hatua chache, nisaidieni niweze kukamilisha nia yangu ya kwenda kasi na kupata haki ya kurudi tena uwanjani. Sasa kijembe kikaanzia hapa kwa Feisal. Nimekumbuka nyakati bora, nimekumbuka kupiga mashuti yangu ya mbali, nimekumbuka kufurahi na mashabiki wa soka. Feitoto ni mmoja tu, msaidie arudi uwanjani kwa haki inayotaka kudhulumiwa. Unaweza kulipia kwa namba hiyo hapo pichani au kwa namba hii ya simu, akaweza kuiandika namba yake ya simu. Aidha Feisal akasema kwamba anatoa pole kwa mashabiki wa soka ambao kwa upande mwingine wameweza kuyapokea matokeo hayo ya Yanga vibaya. E bwana, nenda eneo la comments ka comment kwa hiki ambacho amekiongea Feisal. Nini mtazamo wako? Nini maoni yako? Nenda eneo la comments ka comment hapo. Asante, bye bye.